Hivi wewe ulikuja kwenye maisha yangu kucheza na hisia zangu au wewe ulikuja kunijaribu? Eh? Unajua tangu mara ya kwanza nilikwambia nyinyi wanawake wengi ni waongo, na nikakataa kabisa, sitaki mahusiano, lakini ukanilazimisha lazimisha, alafu leo hii unakuja kuniambia vitu ambavyo mimi sivielewi. Nini?
Asma, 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 nimekuita mara tatu. Kuanzia leo nitakachokizungumza chochote unisikilize. Pia popote ulipo, moyo wako ulipuke, ukwende mbio, uniwaze na kunifikiria, unipende kupindukia. Utoke ulipo unifate na uniambie mwenyewe kuwa nakupenda, manake unanipenda, na nitakachokihitaji chochote basi unipatie. Asma, unisikilize, unitekelezee mambo yangu.
Mama nimemuona, mama mkwe nimemuona, lakini kabla sijatoa jibu langu nataka nimuulize kidogo huyu mama. Samahani sana mama, jina lako nani? Kabila gani? Unatokea mkoa gani?
Kwa majina babangu naitwa Asma binti Almasi. Ni mzaliwa wa jiji hili hili Dar es Salaam.
Okay, kwa hiyo wewe ni mzaliwa wa hapa hapa Dar es Salaam. Vizuri sana, nafikiri pilika pilika za jiji unalijua, maana umekulia hapa, umesomea hapa, si ndio? Vizuri sana. Sasa natamka kwamba mimi mara nyingi sina kona kona, wewe unanifahamu. Haya ndoa yenu nimeibariki, mnaweza kuendelea na maisha mapya.
Asante sana baba.
Asante sana baba.
Ila ninachotaka kusema kitu kimoja, changamoto za ndoa. Ndoa ina changamoto sana, na hasa ukiangalia huyu binti bado mdogo sana huyu. Nafikiri ndo ndoa yako ya kwanza hii, uongo?
Haswa.
Sipendi kuona nakaa kaa kwenye mabaraza kuongelea ndoa za watoto. Sina tabia hiyo. Nafikiri unanifahamu tabia yangu.
Ya, naelewa hilo baba.
Fahamu tabia yangu. Sasa usinifundishe wewe mama nikae kwenye mabaraza niongee na nyinyi watoto. Itakuwa ni ajabu kwangu. Mama, mimi nawatakia maisha mapya ya ndoa yenu, mwe na amani katika ndoa yenu, mwili mmoja, muishi kwa upendo.
Asante babangu, tena shukrani.
Asante pia.
Shukrani babangu, nashukuru kwa hilo na kuahidi haitotokea.
Mnaweza kuendelea na safari yenu, kaanzisheni maisha mapya. Nimewabariki wanangu.
Shukrani sana baba.
Asante sana.
Asma,
Karibu sana. Unajua hapa viti kidogo
Hapana, usipate tabu.
eh? Kwa mila za kwetu wageni mtakuwa mgeni akae.
Asante, mimi nimekuja mara moja tu.
Eh.
Nilikuwa naomba muda wako hata dakika hii moja unisikilize kwa hiki nataka kuongea.
Haya.
Tino, kuna kitu nataka nikwambie, ila kama nitakukosea naomba unisamehe. Nina kitu katika moyo wangu. Okay. Tino, mimi nilikuwa nakupenda.
Asma bwana. Sio kwamba nakucheka, hapana, yani sikutegemea kama utakuja kuzungumza kitu kama hicho. Lakini mimi niseme tu karibu sana na nimekusikia. Lakini kwani wewe Asma, yani natamani kukujua pia kwamba wewe ni nani, yani ni nani, umetokea wapi, yani uhalisia wako, yani.
Kwa majina naitwa Asma binti Almasi. Ni mtoto niliozaliwa katika mafamilia fulani hivi, si tajiri sana, lakini kidogo alhamdulillah. Lakini kwa bahati mbaya katika maisha yangu napitia upweke sana, kwa sababu wazazi wangu wote wameshafariki.
Pole sana.
Asante Tino, ila wameniachia mali nilizokuwa nazo, ndio hizi ambazo nazo. Hayo mengine yote tuseme ni maisha tu ya kibinadamu, si unajua kujichanganya.
Basi Asma, mimi niseme kitu kimoja. Karibu sana. Unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu mahusiano mara nyingi yanakuwa na uzito wake, na huwezi kuanzisha mahusiano bila ya kujuana kidogo, si unajua? Kwa hiyo bwana, karibu sana, na niseme kwamba nakupenda pia. Unajua Asma, najaribu kufikiria, yaani sipati jibu kwamba hizi mali ni za kwako, na kama zilikuwa za kwako, yaani uliweza vipi?
Amini tu Tino, mimi ndo mmiliki halali wa mali hizi. Babangu na mamangu wamefariki wakiniacha mdogo sana, kwa hiyo kaniachia mali hizi na sina ndugu yoyote zidi ya mama nilokuwa naye, na maana wa hiari ni rafiki wa mama yangu. Mamangu alipofariki kanikabidhi kwake toka nikiwa mdogo. Pia nataka nikupeleke huko.
Sawa. Alafu baby, mimi na shida ya pesa.
Kama shilingi ngapi?
Unajua kukaa nyumbani muda mwingi hapa peke yangu nahisi upweke sana. Kwa hiyo at least ningepata pesa ambayo inaweza ikanifanya nikafanya biashara na mimi at least niwe na ubize kidogo.
Sawa baby, sijali. Kiasi chochote utakacho nitakupatia.
Ndio maana nakupenda sana.
Mbona ghafla hivyo mwanangu?
Ah, mama usijali. Nimeona kama nitakusumbua kupigia simu, wewe nikaona tu nije huku huku. Mama, nimekuja kukutambulisha mchumba wangu Tino.
Mchumba wako?
Ndiyo mama. Tino, huyu ndio mama yangu.
Naam.
Huyu ndio kila kitu kwangu mimi katika maisha yangu.
Mama, mimi nafurahi sana kukufahamu.
Subiri kwanza. Hebu njoo tuongee kwanza. Hebu hivi unajua mwanangu unanishangaza wewe. Eh? Juzi tu umekuja na mwanaume mwingine, leo umekuja na mwanaume mwingine. Kwa nini lakini mwanangu?
Mama basi taratibu mpaka asikie nje.
Eh?
Basi mama nisikilize. Yule anamleta siku ile James simuhitaji tena. Huyu Tino ndo kila kitu kwangu. Ndo nampenda mama. Sasa mama kuja kutambulisha kwako mimi nifanya kosa?
Hivi unajua unanikosea adabu sana. Unanikosea adabu kwa sababu unanichanganyia wanaume. Mara leo umeniletea huyu, mara kesho umekuja na huyu. Yaani ile unaonekana kabisa mimi unaniona kama sina adabu kama wewe. Sitaki mwanangu irudie tabia hiyo. Na ukiona siku nyingine umechagua mwanaume unayemtaka ndio utakaye kuja naye hapa. Sio unanichanganya changanyia wanaume.
Mama basi nisikilize. Sileti tena mwanamume mama, huyu Tino ndo wa mwisho. Mimi nampenda sana Tino mamangu. Kama wote nilokuletea mwanzo naomba unisamehe. Huyu ndo mwanamume wa mwisho na mwanamume nampenda. Mpokee basi mama yangu.
Mwanangu, hebu jiangalie mara mbili. Sijui umenielewa? Haya mambo unayoyataka haya sio mazuri kabisa. Sio mazuri. Mimi nikimwangalia yule mwanamume uliokuja naye mwanzo, nimemwona ndo mume sahihi sana kwako. Lakini leo unakuja na mwingine, eh? Yaani weupe, weusi, wewe mwanangu, wewe. Ah, hapana, hapana.
Basi mama usionekane una huzuni, wewe unatabasamu basi ili mgeni wangu asijisikie vibaya.
Sawa, lakini hili hapana mwanangu. Ah, we kiboko. Ah, pita twende.
Tino sijali. Usichonielewa kitu gani James? Nilishakwambia nina mtu mwingine, wewe tena sikupendi. Nampenda sana, ni mtu mwingine nilokuwa naye, nielewe basi.
Hivi Asma, hivi wewe ulikuja kwenye maisha yangu kucheza na hisia zangu au wewe ulikuja kunijaribu? Eh? Unajua tangu mara ya kwanza nilikwambia nyinyi wanawake wengi ni waongo, na nikakataa kabisa, sitaki mahusiano, lakini ukanilazimisha lazimisha, alafu leo hii unakuja kuniambia vitu ambavyo mimi sivielewi. Nini?
Hayo unaongea wewe, lakini ukweli niseme. Kwanza shukuru basi, nimekuja bwana kiustaarabu tu kuongea na wewe. Sina nia ya kukuumiza. Sawa? Pamoja kama nimesema kila kitu basi tufanye nimekosea. Leo hii ndo nimekuja kuambia ukweli. Nina mtu wangu ambaye nampenda James, nielewe basi.
Sawa, nimekuelewa. Unaweza ukaenda, ila hakikisha utakapoinua hizo kongolo zako kutoka kwenye hii ardhi usizirudishe tena hapa. Tena usije ukasubutu kurudisha kongolo zako hapa.
Hizo sio shida zangu. Kikubwa umenielewa basi. Na uwezo wa kutoka na utoniona tena hapa. Kwa heri James.
Moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, mapenzi yanatesa moyo, moyo, moyo wangu, moyo. Mola kanipa utahiri, ila mapenzi kitendawili, kila ninayependa nitendi, ninayemtaka nitaki.